Swala kwamba mhubiri halipo kabisa. Wanachohangaika nacho tu, hapana, hapana, huyu mtu. Hapana. Huyu hawezi kushindana na serikali yote. Hawezi kushindana na sisi wote. Tutamuonyesha. Hata nyie mkipima, mtu asiye na risasi, asiye na bunduki, anaweza akashindana na majeshi yote. Kweli kabisa, akili yako inakwambia mimi nipo kushindana na polisi wote. Mimi nipo kushindana na usalama wa taifa wote na mawaziri wote. Kwa silaha gani? Mwisho wa siku unakuta tu unakutana na jopo fulani, kundi fulani la watu, anajifanya anashindana, sisi tutamuonyesha. We, hata hiyo mungejicheka tu. Mungejicheka. Mtu hana silaha yoyote, ana kikundi ka watu fulani 11, 12, kama ka kikundi ka wana mbuzi. Wakulima wanakuwa wamevaa tu magauni, wako nayo magauni pale, wako nayo madera pale pale. Unakutana na askari wa magereza, unashindana na sisi, unashinda, alafu aseme unashindana na mimi, unashindana na sisi wote. Unakutana na hawa, unashindana na sisi, anashindana na serikali, anashindana na sisi, anashindana na mamlaka, anashindana. Jamani, si hata ungejichekapo sasa. Mungejicheka hivi. Mtu mnayesema anashindana na sisi, anashindana na sisi, ana jeshi gani? Ana mahusiano na jeshi la wapi? Mimi sina Marekani wala Ubelgiji wala Uingereza ninakoweza kukimbilia kwenye ubalozi niseme jamani wananitesa. Sina. Taarifa zangu hata BBC hawaziripoti. Hatari ya mimi ni gani? Anashindana, anashindana sisi, anashindana sisi. Hivi wewe unajiona wewe? Hivi wewe unajiona uli mundu wewe ni mtu wewe? Mtu namuita ni la saba. Haja anashindana wewe. Kwa lipi? Kafanya kipi? Kakutangazia kipi kwamba mimi? Mabaharia wanashuka. Ukiangalia mapito kwenye makanisa huko, mapito kila mmoja anachukua 50 zake anaruka na mbao. Mlikuwa na kakongamano tafikiri ni kashakos kanagawana hela. Mlikuwa na kakongamano tafikiri ni kashakos kanagawana hela wakati wa Christmas. Mlikuwa na kakongamano tafikiri ni kashakos kanagawana hela wakati wa Christmas. Wanavunja kikundi. Ndio mupo wanavunja kikundi. Ndio mupo kwenye kongamano. Yawe yawe. Yoshua jipe moyo.
Nataka niongee na Rais Samia Suluhu Hassan. Nimemsikia vizuri. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Wengi wanamuita mama, mimi naomba nimuite bibi kwa umri wangu. Amesema hajawahi hata kuwa sisimizi. Nataka nizungumze na Samia Suluhu Hassan na nyie mnisaidie kuthibitisha kauli ya Samia Suluhu Hassan kama ina ukweli au la. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tunalipa kodi ili kupata fedha ambayo inaweza kwenda kujenga barabara, ikaimarisha sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu ya kilimo, masoko na vitu vingine vinavyohusu jamii ya Watanzania. Pesa tunatoa sisi. Rais Samia Suluhu Hassan yeye sio waziri wa wizara ya elimu wala wizara yoyote, wala sio mkuu wa idara. Hajawahi hata siku moja kwenda barabarani kusimamia miundombinu ya barabara ikiwa inajengwa. Ni watu aliowateua. Samia Suluhu Hassan hajawahi kwenda kumkamata mwizi Mbagala, isipokuwa ni polisi ambao yeye anawasimamia na kuwatuma katika kufanya hiyo kazi. Sasa ufanisi wa majukumu yote hayo Ya ujenzi wa barabara, sekta ya kilimo, biashara imekuwa, kilimo kimefanya vile. Rais Samia Suluhu Hassan anataka sifa zile zote apewe yeye, na wamekuwa wakimpa, wamekuwa wakimpatia. Lakini when it comes kwenye masuala ya utekaji, mauaji, udhurumati, dhambi hii Samia Suluhu Hassan hataki watu wakamrushia hiyo dhambi, na anakuwa mkali na wengine kufunguliwa mashtaka mbalimbali. Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, bibi, kama unaweza ukapokea heshima na sifa za mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi hii ya ujenzi wa miundombinu, na wewe sio mkuu wa idara, wewe sio mkandarasi, wewe sio waziri, na ukadhani hiyo sifa inakustahili. Wewe sio mlipa kodi, na ukadhani hiyo sifa inakustahili ya fedha zilizokwenda kujenga madarasa zilizolipwa na watu wa Basanza Uvinza Kigoma, zilizolipwa na watu wa Temeke Dar es Salaam, zilizolipwa na watu wa kule Handeni wakaenda kujenga madarasa Mpwapwa. Wewe sifa hiyo unataka iwe ya kwako? Hata hao wanaoteka watu Handeni, Kombo Mbwana ametekwa, waliomteka Dionis Kipanya, waliomteka Deodatus Soka, waliomteka Mbise, waliomuua Mheshimiwa Kibao, hizo dhambi ni za kwako Samia Suluhu Hassan, ni za kwako Samia Suluhu Hassan. Huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Namna pekee ya kudhani kwamba huwezi kuhusika na hayo, toka hadharani useme hata hii sifa wanazokupa sio wewe. Kataa. Ukikataa, tutakuondoa kwenye dhambi ya mauaji inayoendelea kwenye taifa hili, tutakuondoa kwenye dhambi ya utekaji inayoendelea kwenye nchi hii. Wewe Samia Suluhu Hassan umediriki kutoa fedha za kuwatibu wahanga wa utekwaji Sativa, lakini tunashangaa, wajukuu zako tunashangaa, umepata wapi kiburi bibi cha kusema kwamba ni drama? Drama ya ulitoa fedha kwenda kumtibia mtu aliyotekwa na kufichwa kituo cha polisi cha Oysterbay na kupigwa risasi baadaye kule Katavi, ukatoa hela ya matibabu. Unasema ni drama katika mazingira gani? Utawala wako Samia Suluhu Hassan umeijaza damu mikono yako. Huwezi kukwepa hili, huwezi kukwepa hili. Wewe ndio rais, wewe ndio chief comfort, wewe ndio amiri jeshi mkuu. Hatuna namna yoyote ya kukuondoa kwenye tuhuma zote. Kama maendeleo yote wewe ndio umefanya, kama pesa zote zikienda kwenye jamii yetu wewe ndio umetoa, hata mauaji yanayoendelea ni ya kwako. Hakuna namna nyingine ya kusema. Ni mimi mjukuu wako Elia Evarist Gregory Mahwa. Ciao.